Hii ni Mchondo Online TV.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unatutazama Mchondo Online TV, leo tumekuja hapa ni wilaya ya Misungwi, lakini kata ya Ukiriguru, kijiji cha Nyamle na kitongoji Nyabusaru. Hapa tumekuja kuwatembelea ndugu zetu Waislamu baada ya vilio vyao kikubwa walichonacho. Eneo hili lote la eneo hili la Nyabusaru, sehemu ambayo wanaposalia na kupeleka watoto wao kwenda kusoma, maana yake ni mbali kiasi kwamba watoto wakipelekwa huko asubuhi wanatakiwa warudi usiku. Na wakati mwingine kama alivyotangulia wasemaji, inafikia mahala watoto hawaendi kusoma kwa sababu ya mambo ambayo yanayotokeza njiani. Mara kuna watoto wanatekwa, mabinti watoto wanabakwa. Kwa hiyo imefikia mahala watoto hawa mmewaona wote hawa hawana dini, hawaisomi dini na hawataijua dini, na hakuna siku ambayo tayari wataishi katika maisha ya dini, kwa sababu eneo hili ambalo tayari liliopo hakuna msikiti. Lakini bahati nzuri mzee wetu
Mzee Hasani Paulini Nenge.
Mzee Hassan Paulini Nenge amejitolea kwa ajili ya Allah. Eneo hili lote ambalo linaonekana hapa, ili ni eneo ambalo amejitolea pawekwe msikiti na madrasa, ili tayari Waislamu wanamume, wanawake, watoto waweze kuipata dini. Kwa hiyo wewe unayetutazama Mchondo Online TV, tunakuomba kwa kuguswa hili hapa, shima alaikum, kwa kuanzia tunahitaji tupate maturubali, tunahitaji tupate maturubali, tupate mazuria, lakini tupate kwa wale watakaowezeshwa kabisa, walau waje tuwekee msikiti hapa, msikiti ambao tayari hata kama utakuwa ni wa wastani mdogo, lakini mradi wewe uwe umeweka sura ya kuonyesha siku ya Kiyama kwamba wewe ulisababisha Uislamu ukaimarika hapa Nyabusaru. Mnaangalia hawa kina mama wote mnaowaona hapa, hebu angalia ni Uislamu unapotea kwa kiasi gani, unaathirika kwa kiasi gani. Lakini je, ikitokea wakaja makadiani, na hawa ndivyo walivyo hapa, lakini wao pia wamesema wao hawapo tayari kuondoka kwenye Uislamu wao, lakini pia hawa ni watu ambao wanahitaji nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani nzima tarawih hawajasali. Wewe umekaa mjini kwenye viyoyozi, umekaa mjini kwenye carpet nzuri, umekaa mjini unakula tende na soda. Hawa mwezi mzima hawajawahi kupata swala ya tarawehe, hawajawahi kupata swala ambazo ni swala za Ijumaa. Mazingira yalivyo yanahitaji sana wapate muunganiko. Kwa hiyo unayetuangalia, tunakuomba sana, shema alaikum, uguswe na hili. Unaweza kuwasiliana na mimi nikakuleta moja kwa moja kwa namba 0784 799864, 0784 799864. Kitu ya idara ya Tablighi na Dawa mkoa wa Mwanza, nikiwa tumeshirikiana na viongozi wenzangu tuliopata, baada ya kupata na taarifa hii tukaifanyia umuhimu, tukaona tuje kuwaona ndugu zetu, na leo mzee amejitolea uwanja wake huu. Kwa hiyo uguswe kama tulivyoguswa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Juma Jinanai Mayara, mkaaji wa kijiji hiki cha Nyamule, kitongoji cha Bugene. Kwanza namshukuru Allah kunijalia kufika kwenye muhadhara huu na wenzangu Waislamu wenzangu wa kijiji hiki na mashehe mlioambatana na huu msafara, na waombea heri. Ninachokiomba, naomba mnisikilize kwa makini. Kijiji hiki tabu kubwa sana, hoja ambayo mimi nitaiongea. Uislamu tuna shida. Shida yetu ni msikiti. Yaani hauwezi ukaweka hata mboga ukaiacha jikoni ukaenda kuswali, utaikuta imeungua. Hapa tunaondoka asubuhi, tunasubiri swala ya Ijumaa mpaka saa 7 saa 8 huko huko ndio unajikongoja kurudi nyumbani. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu, labda naona ametuona changamoto ambazo tunazo. Nyie mashehe ambao mnakaa mjini hamzijui huku. Hatuna maji, hatuna msikiti, taa kidogo wamefanya mji mmoja mmoja tuna taa. Hiyo ni serikali. Hatuna mahala pa kuswalia, hatuna hata miswara, yani hatuna lolote. Tunaenda tunajibanza banza, tukiona hapa kuna wenzetu na sisi tunajibanza. Lakini mimi nashukuru kitu kimoja, kwa sababu kwa watangulizi waliotangulia hapa kidogo wana itikadi na sisi waliotangulia kuleta misikiti hapa. Sisi ni BAKWATA na mimi ni BAKWATA, nimesilimu BAKWATA. Hata kama siku wanatangaza wao ni Idi, huwa siswali pale, nasubiri kesho yake naenda na swali na wenzangu. Tena ni 1, 2, 3, huu mji wote sisi ni BAKWATA. Shehe, hilo mlielewa mashehe kwa kwamba sisi ni BAKWATA, hakuna ambaye ni wa kundi jingine au grupu jingine. Kwa hiyo niwaombeni Mungu awajalie sana kutuletea huduma.
Amin.
Na waombeni hata naomba hata familia ambazo zimekusanyika hapa nazo naziombea heri, akina mama na watoto na akina baba. Mashehe zangu, mimi sitakuwa mzungumzaji mkubwa na nimeyamaliza haya ambayo ninaomba Mwenyezi Mungu atujalie.
Madrasa ipo,
Madrasa hatuna.
lakini watoto wenye kusoma madrasa
Na watoto tunao, watoto wa kusoma madrasa. Hawa watoto ni watoto wetu hawa. Hawa ni watoto wetu, wanaenda mbali, wanashinda huko huko, na wana saa zingine kuna wimbi lilijitokeza la kusema kwamba watu wanaondolewa figo, watoto wanapotea. Ilibidi watoto wasimame wasiende, lakini ingelikuwa ni jirani utachungulia hata wewe ni mzazi wake kwamba mtoto huyu yuko wapi. Yani ni vigezo vingi vingi ambavyo tulikuwa tunamuomba Mungu atuepushe na jahazi hilo, tupate msikiti, hata msikiti banda tutakuwa tunaswalia hapo. Mungu atatujalia, ataleta msikiti.
inshallah.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa jina Nuru Mahamudu, ni mgeni lakini sasa hivi ni mwenyeji wa hapa Nyabusalu. Karibuni mashehe zetu.
Asante.
Mimi ombi letu kwa uhalisia, kwa kwetu tunatoka mbali kwenda msikitini. Ukitoka saa 6 unafika kule saa 7:30. Ina maana ile ibada ya kuanzia saa 6 saa 7 Muda ule unakuwa umechelewa. Kwa hiyo kwa mawazo yangu, kwanza nawashukuruni viongozi, pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni nuru aliyoiweka hapa kabla, wakati anaumba ardhi hii. Naona Mwenyezi Mungu aliumba ardhi hii kwa kuweka nuru hapa, kwa sababu pale mnapokusanyika Waislamu naanzisha kitu cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio anakuwa ameshaweka nuru hapa. Kwa naamini kwamba Mwenyezi Mungu alishatuwekea nuru hapa Nyabusalu. Naombeni ndugu zangu, tupate msikiti, hata kibanda swala kiwe cha karibu. Pia wanafunzi huwa wanashindwa kwenda madrasa, wakienda madrasa asubuhi, saa nyingine wanashinda huko, wanarudi jioni kwa ajili ya umbali. Kwa nawaombeni mashehe zangu, mishehati, Mwenyezi Mungu atakabalie tupate msikiti. Pia hatuna miswala, hicho kibanda swala hatuna maturubali ya kuweza kuweka kama hivi kukinga jua ili tupate swala ya Ijumaa au vipindi vitano. Kwa hiyo ombi langu ni hilo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.